Sasa ni hivyo mtume, vile nilikuwa nakuelezea kuhusiana na huyu kijana, kwa kuwa ameteseka sana mpaka sasa hivi namuonea huruma, namuonea huruma sana. Sijui tutafanyaje kuhusiana na hili ili tuweze kumwokoa pale hospitalini na aweze kurudisha hamu yake, kwa sababu hata muda huu bado hapumui, bado hajafungua macho yake. Kwa hivyo sijui nitafanya namna gani mtume.
Nimesha mtorosha pale hospitalini, nimemtorosha, nimemficha mahali ambapo napajua mimi, ndani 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 ya msitu. Kwa sasa hivi hayupo pale hospitalini, nishamtoa ili kumnusuru na Mutiso pamoja na Queen wa Murang'a.
Kwa hivyo unamaanisha mtume kuwa umemtoa pale hospitalini, umemtorosha?
Nimemtorosha, nishamtorosha tayari.
Na vipi kuhusu fahamu yake, kwa sababu alikuwa amepoteza fahamu, sielewi amerudi sawa au bado?
Amerejea hali yake ya kawaida, japo ya kuwa anayauguza maumivu machache ya hapa na pale.
Kumaanisha hata kidonda chake ambacho kilikuwa ndani ya mapua umekitoa au kipo?
Nimeshakueleza anauguza maumivu japo ni machache.
Ndio, nimekuelewa mtume. Alafu kuhusiana na mambo na gharama zake, vipi kuhusu hizo? Kwa sababu walikuwa wamepewa gharama kubwa sana. Vipi kuhusu gharama ambazo walikuwa wamewekewa?
Gharama zipi?
Gharama ambazo walikuwa wameambiwa kuhusiana na ubadilishaji wa hospitali ambao walimtoa kule hospitalini wakamrudisha kule Kakamega wakamleta Nairobi. Vipi?
Zimelipwa zote, usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Hongera kwa wale ambao uliongea nao wakawasaidia kwa jambo moja ama lingine, lakini kwa sasa hivi ni tuangalie ni jinsi gani tutamrejesha katika hali yake ya kawaida. Nitakutuma uongozane na wale vijana mpaka msitu ule wa ng'ambo ya pili ambako nimehifadhi mwili wake. Kwa sasa hivi hajihisi vizuri, lakini yupo salama wasalimini.
Sawa, nimekuelewa mtume. Nitahakikisha nimeweza kuelekeza Beka, Kioko na Brian ili waweze kumtafuta na nitaweza kumweleza Beka na Brian ili waweze kutafuta mwili wake haraka iwezekanavyo, waweze kumpata na wampeleke nyumbani. Lakini kuna tatizo moja ambalo linanisumbua, tatizo la huyu anko yake Mutiso, kwa sababu kila wakati ananisumbua, najaribu kumzuia lakini bado ananisumbua, anakuja kila mara na kuongeza zaidi, kuongeza juu ya hayo, wameungana na Queen wa Murang'a na wako na wanahakikisha lazima watamwangamiza. Sijui utanisaidiaje hapo, kwa maana mimi napitia wakati mgumu sana ili niweze kuwasimamisha.
Unajua kitu ambacho kinafanya Mutiso akusumbue zaidi ako na mashetani watatu wa aina tofauti tofauti ndani yake. Wa kwanza ni mama yake Kioko. Mama ya Kioko yupo ndani ya Mutiso. Wa pili ni Malkia Shubo. Malkia Shubo yupo ndani ya Mutiso, na watatu ni Mutiso mwenyewe. Mutiso ako mara mbili, ako katika hali ya kibinadamu na hali ya kispirit, na kwa sababu anakupa wakati mgumu kupigana naye. Ukipiga taswira za haraka haraka kulingana na misheni niliyoelekeza sehemu ya Kakamega, unapata walijikuja ni kwa njia ya mfu kusudi wagonganishe mioyo za kina Brian na Brian auawe. Hilo ndo lilikuwa lengo kuu leo, wamalize Brian kimwili. Mwili wa Brian ukiangamia, wewe hautaweza kutumia mwili wake kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu.
Lakini kwanza nikwambie kuhusiana na kazi ambayo ulinipa ya Kakamega. Samahani kwanza, sikuweza kufuatana nao vijana, sikuweza kuenda nao, ila nilienda siku ya mwisho, siku ya kuwatoa huko. Kwa hivyo mimi ningeomba msamaha sana kwa kutokwenda kuwasaidia, ila nilikuwa namalizia kazi ambayo ulikuwa umenipatia. Lakini mambo ambayo nilikuja kuelezewa na Beka ya kuwa huko wanatumikia nguvu zingine za ajabu, ya kuwa walitandikwa na wameumizwa sana. Hata mimi samahani sana kwa kuwa naona kama ningemaliza kazi yangu haraka ili niende kumuokoa Kioko, lakini sikufaulu. Kwa hivyo waliweza kuumizwa. Laiti ningalikuwa nimemaliza kazi yangu, ningekimbia huko niende kumuokoa, ila sikuwa nimemaliza mtume. Samahani, utanisamea kwa hilo. Tena jambo hilo likajirudia tena kwa kijana wetu Brian, ingawa ameweza kuumizwa mgongo kidogo, ila yeye anajikaza kwa kuwa yeye amezoea maumivu. Ila mimi nakuhakikishia nitaenda kuwasaidia, na nikidhani popote ambapo wataenda nitakuwa nasimama nao. Naomba unisamee sana kwa hilo, kwa kuwaacha peke yao waende na kuumizwa. Samahani sana.
Usiwe na wasiwasi, lakini ninachotaka nufanye halahala, ufanye aste aste, ufanye haraka haraka kusudi uweze ukaunganisha Kioko na wenzake, maana nilimtorosha kwenye hospitali kwa sababu yule daktari aliyekuwa anamtibu alikuwa na chembe chembe za Mutiso. Nahisi umenielewa.
Ndio, nimekuelewa mteule, nimekuelewa. Nimekuelewa kabisa, ila labda umefanya vizuri sana kumwokoa kwa sababu Mutiso anatumikia kila njia, na labda ungeniambia mahali ambapo naweza mpata Mutiso niende nikang'ang'ane naye, kwa sababu sidhani kama tutamweza tu kivi hivi. Ni heri niende mwenyewe nitumikie nguvu ambazo ulinipa, niende nisaidiane, ning'ang'ane peke yangu. Ukinipa hata wateule wawili tu tusaidiane hapo, tufanye nini tuweze kummaliza Mutiso, kwa sababu kila wakati anasumbua, kila wakati anatesa, anatesa Kioko. Mbona simwachilie tu, amwachilie aende?
Tutamaliza, lakini si vile unavyofikiria, maana Yeye ana nguvu za Beelzebula na anatumia nguvu za giza, na sisi tunatumia nguvu za mwanga. Kwa hivyo kila siku giza na mwangaza havipatani, lakini ukitumia wale vijana utaweza kuteka anga yao, na pindi utapoteka anga yao utaweza ku break through na kuvamia jinsi tutakavyoelezana. Nahisi unanielewa.
Ndio, nakuelewa Mtume.
Una swali lingine?
Labda mimi ni kuomba tu uweze kusimama na mimi kwa sababu nilikuita siku ya leo kwa kuwa nilikuwa na malalamishi mengi. Kama wakati ambapo tumeanza kuongea na wewe ilikuwa malalamishi mengi sana, kwa sababu ni vitu ambazo zinanisumbua kuhusiana na hawa vijana Kioko na Beka pamoja na Brian, kwa sababu kila wakati tukitumwa Kakamega wanateswa huko, wanaumizwa. Cha kushangaza zaidi, Mutiso ameingilia kati. Sasa sijui kama watakuwa sawa, lakini kwa imani na yako na ya Mwenyezi Mungu na amani ambayo mimi niko nayo, najua wataweza kufaulu. Ila nina jambo moja Mtume, kuna wengi ambao wamekuwa wakiniambia niwasaidie katika maombi niweze kuwaokoa. Kuna wengi ambao wamenililia siku kucha, wanasema kuwa niwaombee, niweze kuwasaidia. Wanalilia Beka na Brian na Kioko, wanawalilia wanasema, ambieni mteule atusaidie. Ila mimi naomba nikupe haya malalamishi kwa kuwa kuna watu kadhaa ambao wanasema kuwa wanataka kusaidiwa, wanataka maombi, wanataka kila kitu. Wengine wanaomba lakini hawasaidiki. Kwa hivyo nimeona niongee na wewe kuhusiana na hili ili tuweze kusimama na binadamu wote ili waweze kufanya nini, kusaidika. Kuna wengine Mtume, kuhusiana na mafuta ambao ulipeana, kuna wengi ambao wamerudisha ushuhuda kuhusiana na haya mafuta, ila kuna wale ambao wameyatumikia vibaya. Samahani kwa hilo, kama nilijaribu kufikisha ujumbe salama, ila kuna wale ambao walikataa kufuata masharti, wakafuata masharti ambayo hao wenyewe wamejijengea, ila walikataa kufuata masharti yetu ambayo tuliweka. Kwa hivyo kuna wengi ambao wamesaidika na haya mafuta, lakini kuna wengi wamesaidika na kuna wengi bado hawajasaidika kwa kuwa hawakufuata masharti ambayo tuliweka. Kwa kuwa wengine hata wameacha mafuta yameozea pale ambapo waliekewa, wameacha mafuta yameozea pale, yamemwagika, wana mafuta nusu, wengine wamechafua, yani wengine wanatumikia kwa vitu mbaya mbaya, wengine wanatumikia kwa mashamba, wengine wanatumikia kulinda magari zao. Sasa sijui haya mafuta yataweza kuwasaidia kwa sababu kila wakati wanalalamika, sijui kama yatawasaidia.
Ni imani na maombi, imani na maombi. Wacha nieleze kwa kifupi. Yale mafuta yamefanya miujiza, yamefanya milimbukizo, lakini tofauti ya mmoja na mwingine ni kiwango cha imani na maombi. Usipo kuwa na imani na usitike kwenye maombi, hata mapasta, mapadri, mashehe wakuweke mikono wakuombee. I promise you, mtu wa Mungu, hautapona. Inategemea una imani kiasi gani kwa Mwenyezi Mungu na unaamini kiasi gani kwamba Mwenyezi Mungu kupitia yale mafuta atatenda jibu kwa ajili ya maisha yako. Kwa ni imani na maombi.
Kwa hivyo nimekuelewa mteule, mtume. Kwa hivyo kuna swali la mwisho ambalo ninalo bado kuhusiana na mafuta. Kuna wengi ambao bado wanahitaji mafuta, wamesema ya kuwa wameniulizia kama kuna mafuta wanaweza pata mafuta. Kwa hivyo nilikuwa nataka uniongeze mafuta mengine, unipe mafuta kwa wingi, kwa sababu ni wengi ambao wanataka. Kisha nitakuwa nazileta, nitakuwa na unipe kwa wingi, ili wakati ambapo wanaitisha nawapatia, na mwisho wa siku naleta ni kiwango cha pesa ambacho tulikuwa tumekiandika. Kwa hivyo nilikuwa naulizia kama naweza kuwa ni, kama mafuta yanaweza kuwa unipatie nitoke nayo hapa niende kupatia kina Beka wakati ambapo wanaenda kufanya maombi yao, kwa sababu wakati wao maombi umefika. Ndiposa naona nataka kuwapelekea habari ya kuwa waende mtafute ndugu yao Kioko. Kwa hivyo nilikuwa naulizia kama naweza pata mafuta ili niweze kuwapelekania wakati ambapo naenda kuzungumza nao.
Kwa aliye na imani atapokea mafuta. Mafuta nitakuelekeza sehemu utakayoenda kuzichukua, kisha ukazifanye misibisheni, utayapata. Wewe niambie ni mafuta kiwango kipi unataka, kisha mimi nitakuelekeza sehemu ya kuyapata.
Kwa wakati huu nina watumishi wa Mungu 55 ambao wanahitaji kwa wakati huu, ila kwa imani yangu kuna wale ambao naona mbele yangu karibu 50 au 60 wanahitaji haya mafuta. Kwa hivyo nilikuwa naomba kama unaweza nipatie mafuta zaidi ya 100 au unipatie mafuta 150 ili yaweze kunisaidia wakati ambapo wanahitaji.
Nitakupa siku ya kesho jioni, nitakuelekeza jinsi ya kuyapata, na hisi umenielewa.
Ndio, nimekuelewa mtume, na nitafuata masharti yako.
Una jambo lingine la kuniuliza?
Sina mtume, ila mimi nilikuwa nataka kusimame na sisi kwa maombi, simama na sisi kwa kila kitu, kwa sababu wakati ambapo natoka kuenda kupatia vijana ujumbe, nahitaji uwepo wako kila wakati, hata ikiwezekana huwa unakuja kujitokeza ili waweze kuona. Lakini mimi kuambia kuwa hawa vijana wamekuwa watiifu, wamefuata masharti yangu, wamefanya kila kazi ambayo mimi nilikuwa nimewapatia. Labda nishukuru kwa kuwa ulinichagulia vijana ambao wanamcha Mwenyezi Mungu kila wakati wako katika maombi, wametenga wakati wao wa maombi. Mimi nashukuru sana. Na kuna jambo moja la mwisho kuhusiana na watoto ambao Beka ako nao. Kwa sasa hivi naona kidogo wako sawa, lakini si vile, kwa sababu bado nahitaji msaada mtume. Ila mimi ningekuomba tu uniachie hilo, nitalisimamia, nitaweza kusimamia. Kitu ambacho nilikuwa najaribu kuambia ni kuwa hawa watoto nimesimama nao na nitahakikisha wako salama. Nitazungumza na kijana wetu Beka na Kioko na Brayo. Kioko akisharudisha.
Nishaona kuna mama aliyofanyia wale watoto 17 ambao wapo mikononi mwa Simon shopping ni kwa ajili ya mwezi mmoja. Yule mama natuma baraka zangu zikamfikie, zikambariki. Nawe mama ambaye alifanya jambo kama hilo, Mungu hatakuacha. Na kuna chaguo, kuna kitu umekuwa ukikililia, sitakitaja, lakini mimi na wewe tunalifahamu na kuambia ipite miezi miwili utakuwa umelifanikisha.
Baraka zikufuate wewe mama. Alafu kuna mama mwingine anaitwa Julieti, nataka umpe taarifa zifuatazo. Najua una uwezo wa kumfikia.
Ndiyo, nitamfikia.
Nenda kamwambia Julieti bwana yake akiendelea kwenda kwa mganga ni kwa ajili ya ugonjwa wake, anapunguza siku zake za kuishi na hatamaliza mwaka ujao akiendelea na tabia hizo. So aache, amwaminie Mwenyezi Mungu.